Jijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania. Hatimaye Karim Mandonga ameweza kumjibu bondia Shabani Kaoneka. Hii ni mara baada ya kuonekana video ambazo zikimwonyesha bondia Shabani Kaoneka akiwa kwa Nabii GeorDavie, ambako alienda kusema kwamba Mandonga ameweza kufanikiwa ili hali yeye katika lile pambano lao ndo alishinda. So kidizani fulani hivi kama alienda kwa Nabii GeorDavie kafanyiwe maombi ili na yeye aweze kufanikiwa kwenye mbanga zake. Sasa hatimaye bondia Karim Mandonga ameweza kufunguka na kumjibu bondia Shabani Kaoneka. Anasema kwamba Shabani Kaoneka sio muda huu wa kukaa yeye kuendelea kupiga majungu na kuendelea kulalamika. So ambacho Mandonga ameweza kukiongea, anasema kwamba jamaa kama vipi akae chini angalie ni mtaji wa kiasi gani ambao anaweza kahitaji, alafu yeye atamsupport. So imekaa hivyo kwa bondia Karim Mandonga. Twende kumsikilize ambacho ameweza kufunguka na kuongea juu ya bondia Shabani Kaoneka.
Kwa mimi hapa nilichokuwa nasema, yani Shabani Kaoneka ni ndugu yangu. Kwa hapa tulipofikia, Shabani Kaoneka kwa kweli alinipiga kwenye pambano lake, pambano letu, lakini mwisho wa siku kwamba nafsi yake haijamjia, baada ya yeye kupata ushindi, mimi kupigwa. Lakini mimi nilitoka kumwamini, kumkubali sana, kutoka kumpenda sana ndugu yangu Shabani Kaoneka. Kwa hiyo kama mimi Karim Mandonga mtukazi, sina mengi ya kumwambia zaidi nilichofikiria kwa sasa. 10,000 za kumpa zile ambao anaenda kunywa pombe, maana anakuja kuombea za pombe, huu sio wakati wake. Huu wakati akae chini, afikirie, atathmini kwamba anaweza akafanya biashara gani, mimi niweze kumsaidia msingi ndugu yangu afanye biashara, tuachane na haya mambo ya maneno. Hana shukrani kwa sababu alipigwa na Selemani Kidunda ngumi akaacha, akasema sipigani tena ngumi kuanzia sasa hivi, naenda kulea watoto zangu. Lakini mimi nikamtoa kwenye mchezo wa ngumi nikamrudisha. Apunguze tu ile biashara malalamiko na kuombaomba 200 300. Yeye akae chini, atathmini biashara yote anaweza kuifanya, aniambie nimsaidie msingi kiasi gani aweze kufungua biashara.
I'm sure utakuwa umempata Karim Mandonga vizuri na utakuwa umemuelewa pia. So unaweza ukadondosha comment yako kuhusiana na statement hiyo ya Mandonga. Unahisi kwamba Mandonga amefanya hivyo ni upendo ambao yuko nao kwa bondia Shabani Kaoneka, au amefanya hivyo ili na yeye aendelee kupita na upepo wa trending kama ambavyo tunamfahamu bondia Karim Mandonga? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye mitandao yetu ya kijamii tukiwa tunafahamika kama QTV Tanzania. Until next time, bye bye.